Mimi kwa majina ninaitwa Zaina Msangi, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Chamwino, lakini kwa hapa ninamwakilisha mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Chamwino. Alipenda kuwa nanyi siku ya leo kwa ajili ya kuanzisha mafunzo haya, lakini kutokana na majukumu mengi ameshindwa kufika, hivyo amenituma nimwakilishe. Niseme tu kwamba mradi huu wa uwezeshaji wanawake kiuchumi ni mradi mzuri sana. Tunaelewa kwamba unatekelezwa na shirika la kimataifa la kutetea haki za wanawake na mtekelezaji mkuu ni TWCC ambayo ni chemba ya wafanyabiashara wanawake Tanzania. Na mradi huu unachukua miaka miwili kama ambavyo amesema, na hapa ndo tumeanza kama alivyosema, wameanza juzi kwa mafunzo ya siku 5 ya kuwafundisha wawezeshaji ngazi ya jamii ili waweze kwenda kufundisha jamii kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini hapa pia tuna siku 3 ambazo tumefundishwa jinsi ya kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao tunayolima. Niseme tu kwamba dunia nzima inaelewa kwamba kuna kitu kinaitwa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, na hii inatokana na mila na desturi au mtazamo wa tangia waliotutangulia huko nyuma. Hivyo basi UN Women ni shirika ambalo linatetea wanawake katika dunia nzima ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo tuliofundishwa hapa kwa siku 3 zisiwe zimeenda bure. Zisiwe zimeenda bure kwa sababu ni fedha ambayo sisi kama halmashauri au kama serikali tungetakiwa tuwatafute hawa tuwalipe waje wawafanyie nyinyi haya, si ndio? Lakini kwa kuwa hawa ni wadau pia na nchi ya Tanzania inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau wao, kama wadau sasa wameamua kuingia katika wilaya hizi 3 ikiwemo Chamwino, basi na mimi nasema tusiwaangushe, tufanye vile ambavyo tumeambiwa. Tumeambiwa masoko yapo, tuboreshe bidhaa zetu na vitu tunavyovitengeneza vinapatikana katika maeneo yetu. Nimeendelea kusisitiza hakuna ambacho kinatoka nje ya Chamwino hapa. Kwa tufanye hivyo, lakini pia tuliopo kwenye makundi, soko linaanzia kwenye vikundi pia. Tuungane kwa pamoja. Tuungane kwa pamoja, tuanzie kwenye makundi, tuanzie kwenye, tunaingia kwenye kijiji, kwenye kata, mwisho wa siku tunapata soko la moja kwa moja. Tunaanza na kidogo, hakuna aliyezaliwa akiwa anajua, lakini pia hakuna aliyeanza maisha akiwa ameanza na gari.
Mambo
TWCC, uwekezaji, viwanda na biashara.
Mpango 2023.
Mwanamke ni pesa.
Majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania au TWCC. Siku ya leo tumehitimisha mafunzo ya siku 3 ambayo tulikuwa tunawapatia wanawake wa vijijini katika halmashauri ya wilaya Chamwino. Huu ni mradi wa miaka 3 ambao tunatekeleza kwa kushirikiana na shirika la UN Women katika kuwainua wanawake wa vijijini katika halmashauri hii kiuchumi. Na kitu ambacho wamejifunza ni uongezaji thamani mazao. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na ujuzi ambao utawasaidia katika kutengeneza bidhaa na kuzalisha kipato endelevu, lakini pia kuzalisha ajira. Tunafahamu kuna changamoto ya masoko, lakini sisi kama TWCC tumekwenda zaidi kidigitali. Tumeanzisha pia soko mtandao kwa ajili ya wanawake linaitwa iSoko. Kwa hiyo mtu yote akienda kwenye anayetumia simu janja au hata ambao wanatumia vitochi, kuna kodi ambazo wanazitumia kuweza kuaccess huo mtandao. Kwa hiyo kwa mfano wanaotumia simu janja akienda Play Store anaweza kudownload hiyo app inaitwa iSoko Tanzania, anaweza kuupload bidhaa zake na dunia nzima ikaziona. Kwa hiyo sisi tayari tumejiandaa kuhakikisha tunatangaza biashara za bidhaa za wanawake kidigitali. Kwa hiyo kupitia mradi huu tutawaunganisha waweze kujitangaza, lakini pia tutawafundisha namna masuala ya mbinu za masoko. Tunafahamu Watanzania wengi wanalalamika kuhusu masoko, lakini kumbe ni mbinu nzuri hatuna za kuweza kusustain au kuendeleza masoko ambayo tunayapata. Kwa hiyo tutawaelimisha kuhusu masoko, lakini pia tutawaelimisha kuhusiana na masuala ya ufungashaji bora, namna ya kulebo vizuri, namna ya kupata wapi wanapata vifungashio, lakini pia vifungashio vipi vinaendana na bidhaa zao ambazo wanazalisha. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa ujuzi, tunawaelimisha, tunaunganisha na taasisi pia ambazo zinawezesha kibiashara, na ndio sababu tumeanza kufanya kazi pia na SIDO kwa lengo la kwamba wawape ujuzi, lakini pia tutafanya kazi na VETA pia, Tutafanya kazi na mashirika mbalimbali kama SIDO, TBS, tutafanya kazi na GS1 kuhakikisha bidhaa zao zinapata barcode, zinapata TBS. Tutafanya kazi na BRELA kuhakikisha kwamba pia biashara zao zinasajiliwa, na tutafanya kazi na mashirika mengine kuhakikisha tunawapa ujuzi ambao unastahili. Kwa hiyo sisi tuna package kubwa katika mradi huu wa miaka miwili ambayo mpaka mradi unaisha mjasiriamali pia anakuwa amehitimu au amegraduate kupitia hii program, kwa sababu tunawezesha kiuchumi katika ngazi mbalimbali, lakini pia tunatatua changamoto za kijamii, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya unyanyasaji na mila na desturi zote ambazo zimekuwa zikikwamisha ushiriki wa wanawake katika shughuli za kiuchumi, tunaenda kuzitatua. Na jana tumehitimisha mafunzo mengine ambayo yametengeneza champions au wana mabadiliko ngazi ya jamii ambao wanakwenda kuongea na jamii, kuelimisha, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii inaelewa umuhimu wa kumshirikisha mwanamke katika shughuli za kiuchumi, umuhimu wa kumpa nafasi mwanamke kushiriki katika kuzalisha kipato ili kuondokana na umaskini. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Chamwino, tunafanya kazi mpaka ngazi ya kata. Mradi unafikia kata 18, unafikia vijiji 40, na kote huku tunashirikiana na viongozi wa kata hizo, viongozi wa vijiji husika, na tunapata ushirikiano kwa kweli wa kutosha sana kuhakikisha kwamba mradi huu unaleta tija na kuwainua wanawake ambao wako katika eneo hili ambako ofisi za makao makuu ya nchi zipo. Kwa hiyo tunatamani tulete mabadiliko ambayo yatakuwa endelevu, lakini pia sisi tulete mtazamo pia tofauti, ili hata siku moja Mama Samia akitembelea huku maeneo haya aone wanawake wana viwanda vidogo. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono serikali na tunaunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kazi inayofanywa na mama tunaitambua sisi kama sekta binafsi, na sisi kazi yetu ni kumuunga mkono, kufanya kazi kuhakikisha kwamba yale ambayo amedhamiria kuyaona kwa wanawake, basi sisi kama taasisi ya kuwezesha wanawake tunayafanya. Tunajua Mheshimiwa Rais ni kinara katika masuala ya uwezeshaji kiuchumi duniani na katika jukwaa la kuleta kizazi kipya hadi ambalo lina malengo makubwa yanayotakiwa kufikiwa hadi mwaka 2026. Haya mafunzo yanaenda kuleta mabadiliko. Sisi tumegundua kwamba mafunzo yale ambayo watu wamekuwa wakipewa darasani hayaleti matokeo chanya, lakini ukimpa mtu ujuzi ni umemrithisha, ni sawa na shuleni, umempa ujuzi wa milele. Kama ukimfundisha kutengeneza sabuni, ukamfundisha kutengeneza kusindika vyakula, ukamfundisha kutengeneza batiki, ni ujuzi ambao atautumia milele. Kwa hiyo sisi tayari tunaona mafunzo haya yana tija, lakini kuhakikisha wanatumia vizuri ujuzi walioupata, tuna programu ya mentorship, programu ya malezi ndani ya mradi, na ndio sababu nisema kwamba mradi huu una package kubwa, sio mradi tu wa kufundisha na kuacha. Kwa hiyo tutawapa walezi ambao watakuwa nao ndani ya miezi 6. Kwa hiyo hivi vikundi vitapewa walezi ambao watawalea kwenye miezi 6. Ndani ya miezi 6 kazi ya walezi ni kuhakikisha kwamba wale wanufaika wa mradi kwanza wanarasimisha biashara zao, lakini mbili, wanatumia vizuri ujuzi na kuzalisha bidhaa zenye ubora, lakini tatu, wanaunganishwa na taasisi husika waweze kupata huduma stahiki na kuweza kuendesha biashara zao kwa ufanisi, lakini nne, kuwasaidia kwenye masoko, kuunganisha zaidi na masoko na kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu hizo. Lakini mwisho tunataka kuhakikisha kwamba wanatunza wana utaalamu wa kutunza kumbukumbu za fedha, kwa sababu hapa ndio changamoto kubwa ilipo. Ili waende mbali ni lazima wawe na uwezo wa kukopesheka, waweze kupata mitaji ya kutosha kuendesha biashara zao. Kwa hiyo tutawapatia pia hata tutawatengenezea mifumo ya kuwarahisishia utunzaji wa kumbukumbu za fedha ambayo baadaye itawasaidia wao kuwa wazuri sana katika kutunza kumbukumbu za fedha, na hata watakuwa wakikopesheka kwa urahisi kutoka taasisi yote ambao wanahitaji kupata mtaji kwa ajili ya biashara zao.
Majina naitwa Wakuru Christopher, ni mratibu wa programu hii ya uwezeshaji wanawake wa vijijini kiuchumi wilaya ya Chamwino. Tumetumia utaratibu wa kuwatafuta kwa kufanya tathmini wamama wote wanaoishi vijijini ambao wameonyesha nia ya kuwa na shughuli ndogo ndogo za kiuchumi. Kwa hiyo tulifanya tathmini ndogo ambayo tulipata majina kwa wale wamama wote ambao wanamiliki biashara ndogo ndogo, miradi midogo midogo, wakulima, hali kadhalika na wafugaji. Kwa sababu kwa wilaya ya Chamwino uchumi wake umeshikiliwa sana na kilimo. Wanategemea kilimo kuweza kupata kipato chao, na ukizingatia wanawake ndio wazalishaji wakubwa wa shughuli nyingi shambani. Kwa hiyo upatikanaji wao umezingatia wale wanaojihusisha moja kwa moja na shughuli zinazohusiana na ukulima.
Naitwa Crispin Kapinga, ni afisa uendelezaji biashara SIDO mkoa wa Dodoma. Kwa changamoto kubwa tunazokutana nazo kwa haya makundi hasa yanayotokea vijijini sana, sababu unakuta wengi wao wanakuwa hawana uelewa mpana katika kile wanachokifanya. Unakuta kuna wengine wanafanya kwa njia ambayo sio sahihi, lakini sasa wewe kazi yetu mojawapo ni kuhakikisha wale watu tunawatoa kule wanakofanya kwa njia ambazo sio sahihi na kuwafundisha waweze kuzalisha kwa teknolojia rafiki ambazo katika mazingira yao zinafanyika. Hicho ndio kitu kikubwa tunachokifanya. Lakini changamoto nyingine hasa tunakutana nayo, asilimia kubwa wanasema kesi yao kubwa inakuwa ni mitaji. Lakini unaweza ukakuta ile mitaji ambayo wanaisema, lakini hata wazo la biashara wanachotaka kufanya wengi wao hawajui. Lakini wao wanasema mitaji, na hata mkiwapa ile mitaji kwa sababu hawajui wanachoenda kutaka kwenda kufanya nini. Kwa hiyo inatuia ugumu zaidi katika kukamilisha hayo, inatulazimu tuanze mwanzo kumuanza kumuelewesha mtu namna ya kuchambua fursa, namna ya kufanya ile biashara, namna ya kuanza na namna ya kukuza ili aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Japo kuna watu wengine unakutana nao wapo tayari kujitoa, na wengi wao unakuta waliokuwa wapo tayari kujitoa ama wenye mitaji kidogo wanakosa taarifa sahihi. Lakini kile kitendo cha kukutana na kuwaboreshea ule ujuzi waliokuwa nao kwa kuwaongezea ya ziada na pia kwa kuwaongezea swala zima la kuwaonyesha wapi wanapata sehemu gani, kuwapa taarifa sahihi za sehemu ambazo vyote wanavyovihitaji, kwa hiyo inakuwa ni msaada mkubwa, wanakimbia kwa spidi. Lakini vinginevyo mimi nasema tusichoke kutoa mafunzo na tutoe kwa teknolojia rafiki za mazingira yao. Uzuri saizi Tanzania asilimia kubwa, sio sana siwezi kusema, lakini swala zima la kuna umeme vijijini, huu umeme wa REA. Kwa hiyo hata ukiwapa hizi tools ndogo ndogo ambazo wanaweza wakafanyia kazi kwa umeme mdogo, wanafanya kule kwenye mazingira yao. Kwa hiyo teknolojia tu tuendelee kubuni, sisi kama SIDO tutaendelea kubuni na kupeleka na kufundisha teknolojia rahisi na nyepesi inayofikika kwa jamii kwa urahisi zaidi.
Mi naitwa Grace Sonea, ni mwenyekiti wa TWCC mkoa wa Dodoma. Kwa kweli tumefurahi sana kwa mkoa wetu wa Dodoma kupata mradi huu wa UN Women na TWCC ambao ndio mratibu. Tumeshukuru kwamba mradi uko wilaya ya Chamwino na tunaendelea kushukuru kwa sababu tumekumbukwa na pia katika mikoa yote Dodoma imekumbukwa kwa mradi huu ambao unaoshughulika na mambo ya ukatili na kuendeleza kuwezesha wanawake kiuchumi ngazi ya vijijini.
Kwa majina naitwa Elizabeth John Ndomba, natokea katika kata ya Mvume Makuru, kijiji cha Mazengo. Napenda kusema kwamba napenda kutoa shukrani kwa watu wa SIDO, TWCC ambao wametuwezesha katika mafunzo haya ya usindikaji wa vyakula na kujua thamani ya chakula. Pia nimejifunza vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa sivijui. Matarajio yangu mimi hapa ninapotoka na kwenda kijijini kwetu, cha kwanza nitawahamasisha wanawake wenzangu bila kuwaacha vijana wa kiume pia nao, ili waonekane katika chachu ya maendeleo. Nitawahamasisha, nitawaelekeza kile ambacho nitakuwa nimefundishwa, na sio tu kuwaelekeza kwa maneno, nitafanya kwa vitendo ili waelewe nini haswa ambacho nimekipata.
Kwa jina naitwa Asmahani Abdalla Kilala, nimetoka kijiji cha Chamwino, kata ya Chamwino, wilaya ya Chamwino. Namba moja, manufaa tuliyopata katika mafunzo haya, tumefundishwa vitu mbalimbali: kusindika, kupandisha thamani ya mazao. Tumefundishwa kutengeneza mafuta ya alizeti, tumefundishwa viungo, tumefundishwa waini, tumefundishwa pilipili, tumefundishwa kutengeneza peanut butter. Katika haya mafunzo naenda kuanzisha biashara. Mfano mimi nitaanzisha biashara ya viungo. Nimefundishwa jinsi ya kupata vifungashio vinakopatikana, nimefundishwa jinsi ya kupata lebo kama hii. Kwa hiyo biashara yangu nilikuwa naona tu madukani lebo na vifungashio kama hivi, lakini nilikuwa sijui vinapatikana wapi. Kwa hiyo mimi nikienda nitaanza kufungasha mafuta yangu kama hivi na lebo yangu kwa jina langu, nitaanza kutafuta soko, kutembea sehemu moja na ingine ili nipate pesa.
Kwa majina naitwa Legonda Daudi Nembo kutoka kijiji cha Manchali, kata ya Manchali, wilaya ya Chamwino. Ni mjasiriamali mdogo. Nashukuru sana kufika katika kuitwa mafunzo ya TWCC. Mafunzo walengwa kabisa walikuwa wanawake, lakini nashukuru kwa wakatulenga na sisi kidogo vijana wakatuchukua kama wachache. Ni kwa mfano kama jiwe moja limegonga ndege wawili. Kwa hiyo tunashukuru kwa mafunzo haya tuliyaona, maana bidhaa yani zilivyokaa tulivyofundishwa na watu wa SIDO na kujinsi ya kupaki hata kulebo, yani kama hivi unavyoona zinapendeza, unafikiri zimetoka China, kumbe ni Tanzania. Kwa hiyo mafunzo nimeyafurahia, lakini waase kwamba watu ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo sehemu mbalimbali, maana najua naongea na Tanzania. Kwa hiyo vitu vya kupaki vipo na lebo za kupaki. Ili ufanye biashara lazima upaki vizuri, uweke lebo kama namna hii. Na kuna vitu ambavyo tumefundishwa na SIDO tukapaki vizuri, hata ukienda mteja akiona anaifurahia na kuiweza kuinunua, yaani inakuwa haimbabaishi ile bidhaa.